Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutupa ili tuweze kusimama mbele zake na kumwomba na kumshukuru kwa yale yote mazuri anayoendelea kutujalia katika maisha yetu na katika harakati zetu za kila siku. Ni siku nyingine tena ambayo tumekuja mbele ya Yesu Ekaristi na kumwambia tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kupata mwongozo kutoka kwako, wewe uliye nguvu na asili ya mema yote. Basi somo ambalo tutajifunza jioni hii ya leo ni refu, lakini mimi nataka nipite shortcut ili upate mwanga. Najua wengine mwanga mnao, pengine pia mnajua, pengine hata zaidi yangu, lakini basi tuendelee tu kujifunza kwa pamoja. Somo linasema umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mungu. Wangapi mlikuwepo siku ya kutabaruku kanisa kuu St. Teresa? Wangapi ambao tulikuwepo? Nini mlichoona? Au mlikuwa mnaona mapadre na maaskofu walivyokuwa wamependeza? Mliona nini? Sifa Yesu Kristo. Mliona nini?
Walikuja walipokea ubani ya Mtakatifu Kristina.
Aha. Mliona kilichokuwa kinaendelea hapa altareni? Au mlikuwa mbali kwa sababu ya watu kuwa wengi? Lakini mliona, sio? Mliona kwamba ubani uliwaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio? Kitazama hivi unahisi kama kuna kauchawi fulani hivi, sio? Lakini sio. Mliona namna aliyekuwa na tabaruku alivyozunguka kanisa? Alizunguka mara ngapi? Sifa Yesu Kristo. Alizunguka mara ngapi? Au hakuzunguka? Mara? Mnaona alivyozunguka pia kwenye vile vinara, hata hili kanisa naona limetabarikiwa. Unajua ukitaka kugundua kwamba kanisa hili limetabarikiwa au halijatabarikiwa, unaona vile vinara vyeusi vile viko kama 12. Kihesabu kuanzia kile 1, 2, 3 vinafika kama 12. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo ukitaka kujua kwamba limetabarikiwa au halijatabarukiwa, vile vinara vile vya taa. Japo makanisa ambayo yanavyo kuta hivyo vipo, ujue hili kanisa tayari limetabarukiwa. Nafikiri tulishuhudia namna ambavyo kanisa lilitabarukiwa kwa maana ya sasa ya kutengwa na kuwekwa wakfu kwa matumizi ya matakatifu peke yake, kwamba kuanzia hapo sasa hilo kanisa haliwezi kutumika kwa ajili ya mikutano ya kwamba mna mkutano wenu mnaenda mnakaa humo. Hapana, haliwezi kutumika kwa matumizi mengine yoyote isipokuwa matumizi ya kiibada peke yake, kwa sababu limewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Okay, hatuzungumzi kwa ajili ya namna ya kulitabaruku kanisa, lakini na nini, mimi somo langu sasa nataka tujifunze umuhimu wa kumjengea Mungu madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili vinakutana. Ni mahali ambapo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili vinakutana. Ni center. Ni mahali ambapo taarifa zinatoka duniani zinaenda mbinguni Na taarifa zinatoka mbinguni zinakuja duniani. Madhabahu ni mahali ambapo, ndio maana sasa kwa mfano madhabahu hii inakusanya kila mtu, inatukusanya kutoka sehemu mbalimbali. Lakini mimi ninachotaka kuzungumza ni level ya kawaida kabisa, namna ambavyo mimi binafsi ninaweza nikamjengea Mungu madhabahu kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu. Hilo ndo lengo ambalo nataka tujifunze kwalo, na umuhimu wa madhabahu kwenye maisha binafsi ya mtu au familia husika. Ukitaka kuwa mkuu kwenye eneo lolote lile, lazima uwe na madhabahu. Hauwezi ukawa mkuu bila backup ya madhabahu, kwa maana ya nguvu za kimungu nyuma yako. Na role model wetu ambaye tutamtazama leo, tutamtazama Ibrahimu kama case study yetu, mtu ambaye kila mahali alipokuwa akimilikishwa au alipokuwa akipewa, cha kwanza kabla ya shughuli zozote zile alikuwa anahakikisha kwanza anajenga madhabahu. Sisi ni Wakatoliki, sio eh? Wamisionari walioleta Injili, waliopeleka Injili maeneo mbalimbali, cha kwanza ambacho wamisionari walikuwa wakifanya wakifika kwenye eneo, walikuwa wanajenga madhabahu au walikuwa wanasimika msalaba. Mahali popote wamisionari walipokuwa wakienda, cha kwanza walichokuwa wakiweka, walikuwa wanasimika msalaba, na walikuwa wanahakikisha ule msalaba unaonekana, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba hawawezi wakamiliki au kutawala hilo eneo bila Mungu. Na kwa nini walikuwa wanasimika ule msalaba? Msalaba ni madhabahu. Tumsifu Yesu Kristo. Msalaba ni nini? Madhabahu. Msalaba ni madhabahu. Ndio madhabahu ya kwanza ambayo ilihost ile sadaka ya misa takatifu, ambapo Kristo mwenyewe anajitoa pale msalabani, anakufa msalabani. Kwa hiyo msalaba ni madhabahu kabisa iliyo kamili. Ndio maana sasa sisi Wakatoliki msalaba huwa hatuweki chini. Makanisa yote utaona msalaba uko juu. Hakunaga msalaba ambao uko chini. Si hata hapa kanisani mnaona eh? Kwani uko chini? Ongeza kuweka hapa, lakini angalia ulipo. Kila mtu auone. Na wamisionari wa kwanza na hata wamisionari wa leo, eneo lolote ambalo wakienda kwa ajili ya uinjilishaji lazima watafute mahali pa kusimika msalaba. Na ndio maana hapo mahali sasa hivi sehemu nyingi tunaita kama vituo vya hija. Na walikuwa wakisimika tule msalaba, lile eneo walikuwa wanalimiliki na wanapewa. Kwa nini? Walikuwa wanasimika madhabahu rasmi ya Kristo. Walijua kabisa hili eneo tunaloenda kufanya uinjilishaji kuna madhabahu za ufalme wa giza. Ili tuwe na uhalali na nguvu za kutawala hili eneo, walikuwa wanatafuta eneo la kuweka msalaba. Angalia hata yule padri wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu wanapofika pale Bagamoyo, wanapaita msalabani. Kihistoria wanasema pale ule msalaba ulipo ulikuwa ukiinama tu unagusa maji ya bahari ya Hindi. Akaenda akasimika ule msalaba pale. From there yale maji yakaanza kurudi yenyewe nyuma. Mpaka sasa hivi ukienda uliposimikwa msalaba ni almost kutoka hapa mpaka unayafikia maji, pengine unaweza ukasogea mwishoni kabisa kwenye ule mlango wa kuingilia kanisani. Yaani ulisogea wenyewe. Na kuanzia pale yule padre anaposali ile sala asema kuanzia hapa sasa Ukristo ufunguke Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana Bagamoyo unaitwa mlango wa imani. Kutokea pale sasa Milango ya uinjilishaji ukanda huu wa Afrika Mashariki kuanzia huko Nyanza wapi ukafunguka. Walisimika madhabahu, walimkaribisha Kristo ili amiliki eneo, atawale eneo ambalo wameenda kuinjilisha. Na mpaka leo eneo lolote ambalo linaleta mgogoro ukilijengea madhabahu, hilo eneo linatulia. Kwa mfano, ukiwa unatoka hapa Arusha unaenda Dar es Salaam, ukifika Same kuna eneo ambalo limekuwa ajali nyingi sana zimekuwa zikitokea hilo eneo. Baada ya hilo eneo kuwa ajali nyingi sana zimetokea, askofu wa jimbo la Same Robert Kimario amejenga groto ya Mama Bikira Maria, lile lile eneo ambalo mara nyingi sana ajali zinatokea pale. Wameenda kujenga pale kama kituo cha hija, lakini wanaweka groto la Mama Bikira Maria. Mnajua tafasiri yake? Tumsifu Yesu Kristo. Lile lile eneo ambalo ajali nyingi sana za magari zimekuwa zikitokea pale, na ni eneo ambalo kwa kweli unaona ni flat mpaka unashangaa hapa wamepataje ajali. Lakini kihistoria ukirudi nyuma unaambiwa kwamba lile eneo alikuwa anaishi mtu pale ambaye alikuwa ni kama ni mganga, lakini ni mtu aliyekuwa anatoa madawa kwa wafugaji. Sasa wafugaji wengi walikuwa wakipita pale wanampa labda kondoo au mbuzi au nini. Kwa hiyo likawa kama eneo fulani hivi ambalo madhabahu fulani imejengwa pale. Sasa baada ya ile hali watu kutokuendelea kutoa sadaka zile walizokuwa wakitoa huko nyuma, kilichotokea sasa magari yakaanza kuwa yanapata ajali mara kwa mara lile eneo. Sasa wamejenga madhabahu ya Mama Bikira Maria, na toka wameanza tu ujenzi hakuna ajali ambayo imetokea. Hawajafungua, lakini hakuna, tayari ule utawala umeisha sense kwamba hapa tena sio eneo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu nyingi sasa ukienda, hata majimbo mengi sana ukienda, unakuta kwenye milima kuna msalaba umeinuka unaonekana. Kusimika misalaba maeneo kama hayo ni kudominate, kumiliki hilo eneo. Bila hivyo huwezi ukatoboa. Sasa kwenye maisha yetu binafsi tunawezaje tukamjengea Mungu madhabahu? Tujifunze kwa ufupi. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Tumsifu Yesu Kristo. Ibrahimu baba yake anaitwa Tera, mzee Tera. Tera alikuwa na ndoto za kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani, lakini hakufanikisha kutimiza zile ndoto za kufika kwenye nchi ya Kanaani. Kwa nini? Alipofika kwenye nchi ya Kanaani, alipofika kwenye nchi ya Harani, aliweka pause. Na kile kitendo cha kuweka pause ni kama tena akasahaulishwa kuendelea na safari aliyokuwa anatakiwa aendelee nayo. Mwisho wa siku mzee Tera akafa kwenye ile nchi ya Harani akiwa hajafika kwenye nchi ya Kanaani. Lakini kumbuka, ndoto za mzee Tera haikuwa kuishi kwenye nchi ya Harani. Ilikuwa ni kufika kwenye nchi ya Kanaani. Lakini bahati mbaya akafika kwenye nchi ambayo pengine alikuta madhabahu fulani ambazo za wenyeji zikamshikilia, akashindwa kuendelea na ile safari aliyokuwa nayo. Sasa mzee Tera anapokufa, Mungu anamtokea Abrahamu, anamwambia toka. Cha kwanza, assignment ya kwanza anayompa Abrahamu ni kumwambia toka. Toka wapi? Yaani ni toka kwenye hiyo nchi ambayo baba yako amekufa akiwa hajatimiza ndoto zake alizokuwa nazo za kufika kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo toka, nitakuonesha nchi unayoenda. Kwa hiyo Ibrahimu anachofanya, hawi mbishi tena, ananyanyuka, anaanza safari mpaka kwenye nchi ya Kanaani. Anapofika kwenye nchi ya Kanaani, anapita kwenye ile nchi, anaiona, na Mungu anamwambia nchi hii takupa wewe na uzao wako. Mind you, wakati huu Abrahamu anaambiwa mke wake ni tasa, lakini anaambiwa kwamba nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Ibrahimu cha kwanza anachokifanya, anajenga madhabahu. Kwa nini? Ni dhahiri kwamba Ibrahimu wakati akiwa kwenye nchi ya Harani na baba yake, aliona kabisa kilichoshindwa kufanya kazi kwenye maisha ya baba yake ni kwamba baba yake kuna aina fulani ya mifumo ya kimadhabahu ilimshikilia, akashindwa kutimiza zile ndoto za kufika kwenye ile nchi. Na inavyoonesha ni kwamba kwenye hii nchi ya Harani ambayo Ibrahimu aliishi na baba yake, ni kwamba hawakuwa na chochote. Kwa hiyo it's like walikuwa wanaishi kwenye nchi ambayo ni maskini sana, hiyo nchi ya Harani. Sasa Mungu anataka mtoe kwenye ile nchi ya Harani ampeleke kwenye nchi ya Kanaani. Anamwambia sasa wewe nenda. Na Ibrahimu anachofanya cha kwanza ni kwamba anafika pale anajenga madhabahu. Ndio maana kwenye nyumba zozote za kitawa za kanisa Katoliki ndani huwa kuna chepo. Kwenye nyumba yoyote ya mapadre ndani kuna chepo. Sasa angalia, padre angeweza kutoka mle ndani akaja akasali hapa, au angeweza kutoka mle ndani akaenda akasali kwenye chepo. Lakini kwenye huo mgorofa mzuri mlioujenga mle ndani kuna madhabahu, kuna chepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nini? Kuna chepo. Na kwenye nyumba zote za kitawa huwa kuna chepo. Hiyo chepo Yesu Ekaristi yupo.
Maana yake ni kwamba unapopewa eneo na Mungu, hilo eneo hautakiwi kulitawala wewe peke yako. Unatakiwa kummilikisha Mungu hilo eneo awe mtawala kwenye hilo eneo kwa muda wote utakao kuwepo kwenye hilo eneo. Sasa sisi tunaweza tukawa kweli tumejenga nyumba nzuri sana, na ukakuta labda nyumba ina vyumba vitano au ina vyumba vinne, lakini kati ya hivyo vyumba vinne vya hiyo nyumba hakuna mahali umetenga kama chepo au kama madhabahu ya kukutana wewe na Mungu. Kosa kubwa sana ambalo ni la kiufundi tunalolifanya sisi tunaomsadiki Mungu na kumwamini Mungu ni kwamba huwa hatumkaribishi Mungu kwenye maeneo ambayo ametupa kama umiliki. Sasa Ibrahimu aligundua hili. Aligundua kwamba Mungu amenipa hii nchi ya Kanaani. Nitawezaje kuitawala hii nchi ya Kanaani? Cha kwanza kabisa ambacho natakiwa nikifanye ni kwamba ngoja nimkaribishe Mungu kwenye nchi. Na mkaribishaje Mungu kwenye nchi? Anajenga madhabahu. Ile madhabahu ni mahali ambapo Ibrahimu akipata changamoto anaenda kusali na Mungu na kumwambia Mungu, niko hapa nilipokujengea madhabahu yako, ninaomba tuonane mimi na wewe, naomba unisaidie, naomba unibariki. Siku moja nilikutana na familia moja. Ile familia baba alikuwa anafanya kazi BOT, Benki Kuu ya Tanzania hapa. Mke wake alikuwa anafanya kazi kama mkurugenzi somewhere. Sasa wakajipata wameoana wakiwa hawajajenga, walikuwa wanaishi bado kwenye nyumba ya upangaji. Mungu akawasaidia wakaanzisha ujenzi, wakajenga nyumba nzuri sana, nzuri sana. Wakahamia kwenye ile nyumba. Ile nyumba ilikuwa ni gorofa, kuna vyumba kama vitano hivi. Wakahamia pale kwenye mkoa A. Sasa wamehamia pale, mwanamke akapata mimba. Alipopata ile mimba ikatoka. Yaani mwezi ule ule waliohamia walikaa, mama akapata ujauzito, lakini ule ujauzito baadaye ukatoka. Baadaye shida ikatokea kazini. Huyu baba ambaye alifanya kazi BOT alikuwa in charge kwenye kitengo fulani pale BOT. Sasa akawa ananiambia alienda mafunzo nafikiri ni South Africa. Sasa akiwa kule South Africa baadaye akaja akarudi, kumbe kuna vitu fulani vilikuwa vinatakiwa vifanyike. Akasema si nimewaacha watu ofisini, akamwasaini mtu fulani kufanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika wakati ule. Yule mtu akakifanya. Aliporudi kuna shida ikawa imetokea pale ofisini. Na shida ilipotokea ofisini hawakufuata wale wa chini yake, alifuatwa yeye kama inchaji wa kitengo. Akaulizwa, ehe, bwana mdogo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, umewezaje kuruhusu hili? Akasema ofisi ilinipeleka South Africa na nilikuwa South Africa. Haya yanatendeka, mimi sikuwepo. Akaambiwa wewe ndio umetoa recommendation wa chini yako afanye hiki ambacho umekifanya. Kwa hiyo ikaleta shida sana, wakamnywa, wakamtoa kwenye mfumo, Akarudi nyumbani. Mke wake na yeye kazini, shida ikatokea. Sasa imetokea yeye tena alifukuzwa bila hata kusikilizwa, akarudishwa. Wakabaki wote wako nyumbani, waajiriwa wote, kwa wapata mshahara mzuri na wamefanikiwa kujenga nyumba nzuri sana, wakawa wako nyumbani. Sasa siku moja mwanamke akaota ndoto. Akaota ndoto, wakaona kama wanaungua kwenye ile nyumba waliojenga, wako mle ndani wanaungua, alafu anasikia sauti inawaambia kwamba hii nyumba sio ya kwenu. Akashtuka. Sasa siku moja wamekuja sasa, tukawa tunafanya huduma. Tulipofanya huduma ya misa kwenye ile familia, yule mama akawa yani kama vile amepatwa na pepo wachafu. Akaanza kuzungumza, zile pepo chafu zikaanza kuzungumza kwamba hii nyumba sio ya kwao, hili eneo wanaloishi sio la kwao. Sio la kwao kivipi? Kumbe lile eneo walilokuwa aliyewauzia aliwahi kuishi mtu pale, alikuwa na kijumba kidogo. Kumbuka walinunua eneo ambalo lilikuwa ni kubwa, alafu kuna mtu alikuwa anaishi pale, lakini kumbe alikuwa na shughuli zake. Kumbe ameingia kwenye mahali ambapo alikuwa anaishi kama mganga hivi, alikuwa na mambo yake anayafanya pale. Sasa wao wamenunua lile eneo, kitu ambacho kabisa ni kizuri. Wamenunua na wamejenga, wamehamia. Wamehamia, hawajafanya tendo lolote la kiibada kwenye lile eneo. Unajua, kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukawa unamiliki ardhi mwilini, lakini rohoni wewe ukawa sio umiliki wa hiyo ardhi. Ndio maana unapofanya umiliki wa kimwili kutoka kwa A kwenda transfer kwa B, hapo ni kimwili. Baada ya hapo hakikisha kwamba pia unafanya transfer za kiroho. Hivi hivi unaweza ukafanya transfer ya kimwili, lakini ya kiroho ikawa imebaki na ikakuletea madhara. Na hichi ndicho kilichotokea pale. Sasa zile pepo zikaanza kuzungumza, zikasema kwanza tuna haki nao, wameshatoa sadaka. Sadaka gani? Ile mimba iliyoharibika, na hawatafanikiwa, na kwenye hii nyumba hakuna mtoto atakayezaliwa. Yakaenda mbali kabisa, yakasema hata kazi tumesababisha wamefukuzwa wote na hamtarudi kazini. Yanakomaa kabisa, yanazungumza hivyo, hizo pepo chafu zungumza. Halo, tuka sali sali, padre akazunguka akabariki nyumba, vyumba vyote, kabariki kila kona, kila mahali, kila mahali, kila mahali, na misa ikasaliwa pale. Basi tukawaambia eneo hili mmeliweka wakfu, na nikamwambia sasa nyumba hii ni kubwa, ninaomba mtenge chumba kimoja kwa ajili ya sala zenu kama familia. Hiki chumba pia kiweke wakfu. Wakasema hilo mwalimu tunafanya. Siku hiyo hiyo wakatenga chumba na tukaweka na msalaba, na padre akabariki kile chumba. Siku baada ya ile misa, baba aliyekuwa na baba mwenye ile familia akaota ndoto. Alipoota ile ndoto, akaona kwenye ndoto anavalishwa, anapewa peni, Na karatasi kwamba hebu saini hapo. Ikapita wiki, akapigiwa simu kazini kwake, akaambia hebu njoo kazini. Muda huo kumbuka, walikuwa wamesizi kila kitu. Akaambia hebu njoo. Akaenda, akaambia bwana, tunaomba utusamehe. Baada ya vikao vingi sana kukaa, tumegundua kwamba haukuhusika na jambo lolote. Kwa hiyo unarudi kazini na utalipwa fidia. Wakamrudisha. Mke wake alikuwa mkurugenzi kwenye benki fulani, naye zikapita kama wiki kadhaa, naye akarudishwa tena kazini. Maisha yakaendelea. Ndo pale nilipokuja kugundua kwamba wakati mwingine chochote unachokifanya, shetani akitaka kukutoa kwenye mfumo atakutoa kupitia ile mfumo ile ile unayoifanyia kazi, na usigundue kiurahisi kwamba ni yeye amehusika au hajahusika, kwa sababu wewe utakachokuwa unaona utakuwa unaona watu, au utakuwa unamuona yeye kama yeye. Sasa ni mbaya sana kuwa Mkristo na hauna madhabahu. Ni kweli tunakuja kanisani kwa Kristo mwenyewe ambaye ni madhabahu yenyewe, lakini please, ninakuomba jitahidi kumjengea Mungu madhabahu. Hata kama unaishi kwenye chumba kimoja, tenga eneo dogo tu, mwambie Mungu, mimi nitakuwa nakutana na wewe hapa kila siku. Kama una nyumba kubwa na nzuri, please weka chumba kimoja, mwambie Mungu, hii ni madhabahu yako. Nikiwa na changamoto kama mama, nikiwa na changamoto kama baba, nitakuwa nakuja kusimama kwenye hii madhabahu na kukuomba Mungu kwamba Mungu, hiki chumba ndo utakuwa mlango wako kuingia kwenye hii familia. Nitakuwa nakuja kutoa matamko hapa, nitakuwa nakuja kutoa maamrisho hapa. Yaani hakikisha unamjengea Mungu madhabahu kiasi kwamba hata watoto wako wanaokuwa au ulio nao wamjue Mungu wako. Hivi hivi tutakuwa kweli ni Wakristo, lakini Wakristo wasio na matokeo. Hakuna kitu ambacho mimi ninachukia na kuumia kama kuwaona Wakristo ambao wana haki zote za kuwa wamiliki, watawala, matajiri, alafu Wakristo hao hao wanaishi maisha ya shida, ya umaskini, ya mahangaiko. Unajua, umaskini ni ishara mojawapo ya laana. Umaskini ni ishara ya laana. Sisemi kwamba kila maskini ukiwa maskini hautaenda mbinguni. Utaenda. Unaweza ukawa kama Lazaro tu, unakuwa maskini na bado baadaye unapata favor. Lakini jambo la kwanza ambalo Mungu anampa mwanadamu baada ya kumuumba mwanadamu, kuna mambo sita Mungu alimpa mwanadamu. Sita. Utaniuliza yako wapi? Yaani mwanadamu baada ya kuumbwa, Mungu aliinvest kwake huyu mwanadamu mambo sita. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo. Ukiona unakosekana kwenye haya mambo sita, ujue unaishi nje ya uwepo wa Mungu. Mwanzo sura ya sita, amini sura ya kwanza. Tuanzie ile aya 27 na 28. Inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Baada ya kuwaumba ni nini? Sikilizeni sasa haya mambo sita. Aya 28. Mungu akawabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akafanya nini? Yaani mwanadamu baada ya kuumbwa tu anakutana na nini? Baraka. Akawabariki. Jambo la kwanza ilikuwa ni baraka. Jambo la kwanza ilikuwa ni baraka. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia. Jambo la pili, zaeni. Kwa nini? Mwenye baraka huwa anazaa. Sio kuzaa kimwili. Kuzaa hata kuku anazaa, hata ng'ombe anazaa. Zaeni nini? Zaeni mambo makubwa. Zaeni ukuu, zaeni utajiri, zaeni. Jambo la pili anawaambia, jambo la tatu anawaambia, mkaongezeke. Sasa angalia, kuna aina ya watu ambao wanaongezeka vimo, lakini hawaongezeki ndani kiukuu, hawaongezeki kiutajiri, hawaongezeki kimaarifa. Yaani wao wanaongeza tu miaka, lakini mambo mengine hayaongezeki. Jambo la tatu Mungu anawaambia mkaongezeke. Jambo la nne, mkaijaze nchi. Sio kwa idadi ya watu kuwa wengi. Mkaijaze nchi kwa uwekezaji mzuri, kwa maadili mazuri, kwa ibada nzuri. Mkaijaze nchi kwa matendo mema. Mkaijaze nchi kwa utajiri ulio mzuri. Jambo la tano, na kuitiisha. Mwenye baraka huwa anatiisha. Jambo la sita, mkatawale. Haya ni mambo sita ambayo Mungu anapomuumba tu mwanadamu anampa. Anampa baraka, anampa uwezo wa kuzaa, anampa uwezo wa kuongezeka, anampa uwezo wa kujaza, anampa uwezo wa kutiisha, anampa uwezo wa kutawala. Mwenye baraka huwa anatawala. Sasa sikiliza, mtu yeyote anayetawala ni mtu ambaye ana ibada. Hakuna mtawala anayetawala kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la siasa, kwenye eneo la kilimo, kwenye eneo lolote ile asiye na ibada. Utawala hauanzii mwilini, utawala huwa unaanzia kwanza rohoni. Hauwezi ukatawala mwilini kama rohoni hautawali. Na kinachoweza kukufanya utawale ni ibada. Juhudi peke yake haiwezi ikakufanya ukawa mtawala kwenye eneo la biashara. Juhudi yako itakuwa na matokeo endapo utakuwa na utawala kuanzia rohoni. Na huo utawala wa kuanzia rohoni maana yake lazima uwe mtu wa ibada. Nilikuwa naona juzi kwenye mtandao fulani kule Nigeria, yule tajiri namba 1 wa Afrika Aliko Dangote akiwa anaswali. Sasa nikawa naona comment za watu. Wengine wanasema sasa huyu ana kila kitu, anatafuta nini tena? Unajua akili za Kiafrika bana ni za kurizika sana. Yaani ndio maana unaweza ukakutana mtu ni Afrika peke yake, akikupigia simu anakwambia ana akiba ya unga. Atakwambia unga umo, mafuta yamo. Tafuta hela, unga sio akiba. Tumsifu Yesu Kristo. Unga sio nini? Sio akiba. Lakini mtu anakwambia unga umo. Umekosa nini sasa? Ambia basi tu nimekosa hela ya ruku hapa nijaze umeme.
Lakini vitu vingine viko sawa. Kwa hiyo akawa na hizo achekesha, anasema sasa kama huyu anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatafuta muunganiko mzuri na Mungu wake, kwa sababu bila ibada hakuna uwezo wa kuwa mtawala wa aina yoyote. Ndio maana hata vyama vyote vya siri, huu uchawi wa kisasa, huu uchawi wa kisasa, uchawi wa kisasa ambao unashabikiwa sana na watu waliosoma, viongozi, wafanya biashara wakubwa, wenye mamlaka, hizi vyama vya siri vya kishetani ni uchawi wa kisasa tu, ni uchawi ule ule, ila umebadilishiwa tu matumizi. Wanaoshiriki ni wale wenye uwezo mkubwa na nini, wana ibada zao, wanatoa sadaka zao, wana madhabahu zao, kwa sababu hakuna mtawala asiye na madhabahu. Kama unataka uwe mtawala, uwe mkuu, ufike kwenye hatima ambayo unatamani kufika, lazima uwe na madhabahu. Lazima uwe na Kristo ambaye huyo Kristo ndo madhabahu yenyewe. Hauwezi ukafanya kazi kwenye soko la kibiashara, kwenye soko la kisiasa, kwenye soko la kisanaa kama hauna backup ya madhabahu. Usipokuwa na backup ya kiroho, mambo hayawezi yakaenda mwilini. Watu wanaofanya mambo ya kawaida, watu wa kawaida, watu wasiofika mbali, watu wasiomiliki chochote, watu wasiomiliki utajiri kwenye nchi ni wale watu ambao hawana madhabahu. Lakini wenye madhabahu ndio wanaomiliki kwenye soko walilopo. Kama wako kwenye soko la sanaa, hao ndio wanaokuwa na ushawishi mkubwa na uwezo mkubwa kwenye hilo eneo. Wanaomiliki kwenye soko la elimu, kwenye soko la biashara ni wale ambao wana madhabahu zinazowapa sapoti kwenye ulimwengu wa kiroho kumiliki na kutawala kwenye hilo eneo. Bila madhabahu hauwezi ukaitwa mtawala, hauwezi. Utabaki tu kuwa mtu wa kawaida. Lakini wale wakuu ni wale wakuu ambao wana madhabahu zao na wanatoa sadaka kwenye hizo madhabahu. Hakuna mafanikio yasiyo na sadaka. Hakuna mafanikio yasiyo na sadaka. Mtu yeyote ambaye unaona amefanikiwa kwenye soko lolote ni mtoa sadaka mzuri sana, hata kama hiyo sadaka haitoi hapa kanisani, lakini kuna mahali anatoa hiyo sadaka. Mafanikio yoyote huwa yanashikiliwa na sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mafanikio ya Ukristo tunaofurahia leo ni matokeo ya sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani. Tunaufurahia Ukristo leo na tunaukumbatia Ukristo leo, lakini tujue kwamba huu Ukristo matokeo yake umetokana pia na sadaka ya Kristo kufa msalabani. Ukitaka ufanikiwe kwenye eneo lolote lile kwenye maisha yako, lazima uwe mtoa sadaka. Nje ya hapo tusidanganyane, hauwezi ukatoboa. Tusidanganyane. Kama unataka kuwa mtu mkuu kwenye eneo lolote lile, lazima uwe mtoa sadaka. Kama unataka uwe giant wa kushika mifumo, lazima hiyo mifumo uishike kwa sadaka. Elimu peke yake haitoshi. Kwa nini? Tumeshuhudia watu ambao wana PhD, wana masters, wana kila kitu, lakini hawamiliki chochote. Lakini tumeshuhudia watu ambao wamejua siri ya rohoni, hawana elimu wala lile, Lakini wamejikita kwenye eneo la sadaka, na leo ni majianti wakubwa kwenye maeneo ya vipaji vyao. Wanamiliki na kutawala hilo eneo. Puuzia sasa, uone kama utaondoka bila kuanzisha chochote duniani. Mama moja, mume wake alikuwa ni tajiri. Mume wake sasa hivi wame separate, wameachana. Alikuwa ni tajiri sana, tajiri sana. Sasa siku moja yule baba alikuwa na tabia moja kwamba hawezi akalala kuanzia saa 4. Yaani labda ataenda kitandani saa 8, saa 7 huko. Sasa wakimaliza kula, yeye anabaki sebuleni. Mke anaenda chumbani, watoto wanaenda kulala. Sasa mama anafika tu anajigeuza geuza tu huko kitandani, huko kitandani. Huyu baba yeye anasema anaangalia tamthilia. Kwamba mimi ngoja niangalie tamthilia mpaka mida fulani mimi nitakuja kulala. Sasa siku moja huyu mama akasema hapana. Hapana. Ngoja nikaangalie. Anaangalia tamthilia kweli? Mama akatoka chumbani akaenda kuchunguza kweli kama mwenzake anaangalia tamthilia. Amefika pale akamkuta mume wake, nyoka inalamba uume wa mume wake. Akazimia kwamba ndicho ambacho nimeona au. Yule baba akaamka asubuhi, hakuongea na yule mama, akamwambia jioni nikirudi nisikukute hapa nyumbani. Kwa bahati mbaya yule baba alikuwa ni kiongozi kwenye hiyo parokia husika. Yule mama akaniambia, mwalimu, akasema yamenikuta. Yapi tena yaliyokukuta? Kwa nini na wewe usiyakute? Akaniambia, nilitetemeka. Akasema what? Sasa kilichotokea, kwa sababu huyu baba ana nguvu za pesa, alikuwa amewashika hata upande wa mume wake, amewaweka kitu kimoja. Kete ikageuka kwamba mbaya ni huyu mama. Hata ndugu zake na mwanamke wakamkataa kabisa mwanamke, kwa sababu si wanapata umande umande wa pesa. Huyu mama ndo akaonekana ni mbaya. Lakini akasema hata kama nife maskini sitaki kuishi kwenye kile nilichokiona. Yule baba akamwambia hautakaa ufanikiwe. Na kweli yule mama alikuwa anapita kwenye moto ambao hajawahi kuelewa anapita kwenye moto gani. Kila anachoanzisha kinakufa. Sasa hebu fikiria, una watoto na una ibada ya aina hiyo. Kizazi chako hakiwezi kuwa salama. Tuseme tule ukweli.
Tunasali siku hizi humu kanisani na washirikina wengi sana. Humu kanisani tunasali na washirikina wengi sana ambao kila siku Jumapili wanampokea Yesu wa Ekaristi, na ni washirikina wakubwa sana. Wengine wameingia kwenye vyama vya siri vya kishetani, wengine hawakauki kwa waganga, wengine hawakauki kufanya matambiko kila wiki, kila mwezi wanatoa makafara. Ni hao hao kila Jumapili pia utawakuta kanisani wanakominika. Ni hao hao kila siku utakuta pengine wanatoa mipango fulani hivi juu ya parukia kwamba hii parukia inaendaje inaendaje. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu pesa zinahitajika, shetani pia ameweka mapandikizi mengi sana kwenye maparukia yetu, na amejua pia pengine hata parukia zetu zinahitaji pesa. Ameinua majitu fulani ambayo yana sauti ya kifedha, na hata yanapokuja pengine kuchangia vitu fulani parukiani, msipokuwa makini yanaweza yakawameza, lakini ameleta usingizi fulani ambao ni wa kiroho. Mimi nataka kuwaambia watu wa aina hiyo, mwisho wao utakuwa ni mbaya sana. Mwisho wa vizazi vyao utakuwa ni mbaya sana. Mungu hataniwi. Lakini tunajua kwamba ni shetani pia yuko kazini. Ni hao hao ambao utakuta ni wapinzani sana wa neno la Mungu. Ni hao hao kwa sababu ya influence zao za fedha wanaweza wakapanga hata muda kwamba misa isiwe muda mrefu sana. Unashangaa misa ikizidi dakika ngapi wanamfuata paroko. Mbia father, kuna watu tuna majukumu, kwa nini misa imekuwa ndefu? Sasa unaweza ukakuta pia paroko hataki kuwapoteza watu wa aina hiyo, anajua akiwaachia sadaka itakuwa imeenda, anawasikiliza. Kwa hiyo siku hizi tunasali misa kwa kukimbizana. Padri akihubiri muda mrefu mnamfuata, akihubiri muda mfupi. Mapadri wa siku hizi wanacheza tu TikTok, Facebook, hawahubiri chochote. Akihubiri sana asema, Father, hayo tulishayasikia, wewe adhimisha misa tusepe. Washirikina hao ambao wana michanganyo. Na kitu ambacho kwa uzoefu wangu nimekuja nimegundua, tuna Wakatoliki wengi sana ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha, wanatoa sana pesa kwa waganga, lakini kanisani hawatoi. Wanatoa sana pesa kwa waganga, lakini hauwezi ukawaona wakitoa zaka kamili. Ndio maana unaweza ukakuta kuna parokia ambayo ina uwezo mkubwa sana, ina watu ambao wana uwezo mkubwa, wengine ni wafanyakazi, wafanyabiashara wakubwa, lakini ukakuta hiyo parokia wanayoisimamia na kuiendesha ile parokia ni wale ordinary people, wale watu wa kawaida kabisa, ndio watoa sadaka wazuri, ndio watoa zaka wazuri, lakini wale wengine hauwezi ukaona vipato vyao vinapoenda. Kwa nini? Wanajua wanatoa sadaka kwenye madhabahu zingine, na zile madhabahu zingine zinawapa masharti kwamba hautakiwi kutoa sadaka sehemu nyingine tofauti na hapa. Kwa hiyo anapewa warning. Ndio maana atakuja tu kusali, lakini ikifika kwenye eneo pengine la kutoa sadaka, utamwona anatoa buku, buku mbili, akijitahidi sana buku tano. Siku moja kuna mtu mimi amenifuata akaniambia, mwalimu, umefundisha juu ya zaka na sadaka, nimekuelewa, lakini naomba bwana mdogo mimi niwe wazi kwako. Kaambia, hebu kuwa wazi. Sema ni kweli unavyoona mimi ni tajiri, ila kwa kweli bwana mdogo nateseka sana. Kaambia, unatesekaje na wakati una kila kitu bosi? Kaambia, dogo acha tu. Kaambia, siache, hebu niambie. Niambie siri yako. Nikaona amesita. Akaniambia nitakwambia siku nyingine. Na mimi nikasema mambo ya kujipendekeza, mimi sifa ambayo Mungu amenipa Ni moja. Mimi hata uwe tajiri kiasi gani, hakuna siku utaona nitajipendekeza kwako. Pita hivi na pita hivi. Yaani uwe tajiri nikutetemekee. Mimi mwenyewe tajiri, afu tena nikutetemekee. Si nikamtetemekee Mungu ambaye atanipa utajiri wa kutosha. Sifa Yesu Kristo. Kwa kutetemekewa ni Mungu. Kama hela ni za kwako, kwani za kwangu hizo? Za kwako. Siku moja tena nikarudi, akaniambia sasa ngoja nikwambie. Akasema ehe, niambie. Akaniambia bana, kuna mahali nadokoa. Nikamwambia hebu nyoka bwana mkubwa, hebu nyoka. Ndo akaja akaniambia ambacho, akaniambia natafuta namna ya kutoka bwana mdogo, kwa sababu hata mimi nateseka sana. Kwa hiyo unakuta kule natakiwa kutoa sadaka kule, lakini huku nazuiliwa. Watu ambao wameinua madhabahu za shetani kwenye maisha yao, lakini wanakuja kumdhihaki Mungu kanisani. Wanaona nisiposali pengine, yani kuna aina ya watu ambao wanakuja kusali kusudi tu siku wanazikwa isionekane kwamba walikuwa pagani. Huo mchanganyo huo, mchanganyo huo, mchanganyo huo. Kwa hiyo nikuombe wewe Mkatoliki, kama unataka usimame vizuri na Mungu, mjengee Mungu madhabahu yako. Be Mungu, hii ni madhabahu yangu. Nyumbani, kwenye familia, kwenye kazi, inua madhabahu. Wafanye biashara. Una biashara yako, kila siku unaenda kwenye biashara yako. Unapofika pale, sali sala Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe. Ufalme wako, ufalme wako, ufalme upi? Mwambie Mungu, niletee ufalme wa wateja, niletee ufalme wa faida, niletee ufalme ufike kwenye hii biashara, ufalme wako ufike. Na Mungu anaweza akaachia baraka ambazo wewe mwenyewe hautaamini. Basi kwa sasa ninaomba tumwabudu Yesu wa Ekaristi. Sifu Yesu Kristo.